Hapo wakati fulani. Kwa hivyo utakuta kwamba wanamtegemea mtu mmoja, lakini hiki ni kikosi kina wachezaji wengi sana ambao ni wachanga, ni wepesi, wana uzoefu, na utakuta kwamba Traore ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kuanzia mpira kuanzia nafasi nambari 8 mpaka kwenye safu ya ushambulizi.
Naam.
Kwa hivyo anahitajia mtu ambaye beki anaweza kumshika vizuri. Itabidi Manchester wapige ile mpira wa Jose Mourinho ule wa kusubiri, wait and see, kisha pigeni counter, lakini haitakuwa mechi rahisi sana kwa the Red Devils.
Haitakuwa mechi rahisi bila shaka. Kumbuka kikosi cha Ajax ni kikosi ambacho ukichanganya umri wao wote ni chini ya miaka 23 dhidi ya mibabe nchini Uingereza ambao wamezoea Manchester United. Tukiangalia kikosi chenyewe ambacho huenda Jose Mourinho akakiweka leo kutegemea kuzoa alama tatu muhimu katika fainali na kunyakua taji la dimba la Europa. Katika ulinda lango Sergio Romero, kumbuka amekuja katika mechi za mwisho na kuonesha kuwa yeye pia anayo nafasi kucheza na kuweza kuwasaidia United kushinda mataji. Katika safu ya ulinzi yupo Darmian, Daley Blind, Jones na pia Valencia. Katika safu ya kati ni Ander Herrera, Marouane Fellaini na Paul Pogba. Safu ya mashambulizi ni Jesse Lingard, Marcus Rashford na Henrikh Mkhitaryan. Chembelecho Steven Mukangai, acha tusitaje jina lingine ambalo amelitaja, lakini ni kikosi ambacho bila shaka Mukangai kinatarajiwa kuchukua ushindi. Ni timu ambayo imepiga upato kunyakua ushindi leo, kama ninavyoambia Manchester United leo ni washinde, lazima washinde mechi ya leo.
Ni leo wanasema kwa Kiingereza do or die, yani ni lazima ushinde, yani kuonyesha iliangaze ni mechi ambayo lazima upate ushindi. Lakini tuangalie kikosi cha the Red Devils ni kwamba walianza msimu vizuri, ingawa mechi za nyumbani ndio wamekuwa na ish ish, nyumbani hawajakuwa wakifanya vizuri sana, nyumbani wanatoka sare ama wakati fulani kama utapata kwa mechi yao dhidi ya Swansea katika ligi ya Premier, ile mechi ulipata sare, kama Rashford ange dive hakukuwa na penalty wapewa, walikuwa wanapigwa katika mechi ya nyumbani. Angalia kikosi chao ni kwamba ile beki wanamkosa Eric Bailly alifanya kosa akapata kadi nyekundu mechi iliyopita.
Naam.
Wanasema ni school boy mistake.
Mistake, naam.
Daley Blind ukimwangalia anavyocheza sasa ni mchezaji wa kiungo, ni left back. Pia anapiga mpira mzuri ukiangalia, ndiye ni mwepesi anavyokimbia, ni anaweza kuoverlap na arudi. Lakini wasosongo ni kwamba ukiangalia ile ngome ya Jones, Phil Jones pale katikati atakavyocheza itamlazimu sana Fellaini au anarudi nyuma kwenda kuzuia.
Naam.
Ukicheza na mtu kama Pogba nitasema kwamba ni kama anacheza wachezaji na upungufu wa mtu mmoja. Pogba yeye ni msanii wa urembo uwanjani, yani kujiangalia anavyotembea, madoido, mahanja, mashado mado.
Naam.
Kwa hivyo ni kama tegemeo kubwa kwa Manchester ni Marcus Rashford, Ander Herrera na Fellaini, huyu Christmas tree Fellaini.
Kusuka nywele. Naam.
Watu kama wanne ndio wataisaidia sana Manchester. Na hii ni mechi ambayo Mourinho kama angependa sana kuwa na matumaini ya kupata taji, amtumie David De Gea, asimtumie huyu jamaa Argentina huyu. Ampe David De Gea nafasi ya kucheza moja kwa moja. Darmian ni mzuri, lakini Darmian ni sawa na Luke Shaw. Mourinho amesema kwamba kuna wakati Luke Shaw alikuwa anatumia akili zake, alikuwa anatumia akili za Mourinho, anamwambia weka hapo mpira ndo anaweka. Kwa hivyo Darmian wakati fulani pia hujisahau. Anaweza panda asahau kurudi. Unapopiga mpira na vijana ambao ni wepesi, unaangalia timu kama hii ya Ajax, nitakwambia inanikumbusha ujue mechi kama Manchester wacheza na Arsenal walivyokimbizwa mechi iliyopita wakipigwa vibaya sana magoli 2-0, huenda leo karudiwa. So Mourinho lazima atafute mbinu ya kuhakikisha Fellaini asitoke pale, Fellaini mea pale, usio unaondoka. Ander Herrera shika fulani usio unaondoka. Lakini bure kwamba unataka kufungua uwanja utakuwa ni mkasa.
Ni mechi ambayo inaingia katika vitabu vya historia. Kumbuka miaka ya nyuma, ilikuwa mwaka 1995, alikuwa Patrick Kluivert wakati huo akichezea timu, ilikuwa timu ya Ajax kama sijakosea wakati huo.
Alikuwa Ajax kisha Barcelona.
Kisha na aliweza kuingia katika fainali ili kuweza kuchuana na alikuwa Danny Blind ambaye ni babake Daley Blind, anachezea timu ya Manchester United hivi sasa. Miaka baadaye ni kwamba watoto wao ambao tayari wameshamiri katika ligi mbalimbali wanaingia uwanjani ili kuweza kuwakilisha vilabu wanaovichezea barani Ulaya. Kupitia baadhi ya maoni ambayo umetuma kwenye mtandao wa kijamii mtazamaji, wanasema mimi Evans kutoka Kitengela, ni timu ngapi zitaenda kucheza Champions League kutoka Uingereza? Manu wakitoa ushindi. Ni kwamba kulingana na sheria Evans, timu ambazo zinaruhusiwa kuweza kushiriki katika dimba la UEFA ni timu tano. Timu zaidi ni timu tano. Kwa hiyo endapo United watashinda, basi msimu ujao huenda tukapata timu tano za Uingereza katika klabu bingwa barani Ulaya. Shabiki mkuu wa Manchester United, utabiri wangu Manu 2 Ajax 1, ni Chris Mutethia kutoka Uthiru. Alex anasema Manchester United Manu damu, Mukangai bure kabisa. Maingi kutoka Nyeri, ni maneno yake Alex, si mimi. Maingi kutoka Nyeri, Manchester United anasema watashinda. Alafu Kadioli Kelvin, Manchester United itashinda. Mieni Frank Rono kutoka maeneo ya Bomet, Ajax wataibuka washindi katika mechi hiyo. Nashabikia Manu ni Brian Campbell kutoka Narok aka D Molabo. Kama muda bado uko nasi, Kama Raul anaweza kukubali, anasema muda haupo, ili tuweze kuzungumzia kuhusiana na timu ambazo ziliingia fainali na kuweza kunyakua taji hilo. Kumbuka ni timu za Uhispania pekee ambazo katika miaka 10 iliyopita wameshamiri katika dimba hilo. Tumeona Sevilla wakibeba mara tatu, Atletico Madrid wakinyakua taji hili. Timu za Uingereza bado ni Chelsea tu mwaka 2013, lakini tukiangalia United wanayo nafasi kubwa sana leo.
Nafasi kubwa sana ukiangalia katika wapigaji wanaopiga sana, tuseme kwamba wanapiga upato kushinda Manchester, nitasema kwamba wana asilimia 70 ya kuweza kulibeba ile taji ukilinganisha na kwamba uzoefu, angalia bajeti yao ni kwamba wana pesa nyingi zaidi ya timu kama ya Ajax.
Naam.
Lakini mpira hudunda, fainali huweza enda kokote, na katika ukiangalia unapopewa hadhi ya kuwa timu ya nyumbani katika fainali yote lazima ujitume na kujitutumua.
Naam.
Kumbuka wangekuwa wameshafuzu kwenye michuano ya Europa League, michuano ya ligi ya mabingwa wa timu ya Ajax, ingekuwa rahisi kwa Manchester hata ikipigwa inapewa nafasi kwa sababu washafuzu, lakini kumbuka bado hawajafuzu, waende playoff.
Naam.
Kwa hivyo wanasema kwamba heri badala ya kuenda playoff tuhangaike, rarua mtu leo, fuzu moja kwa moja kati keti. Kwa hivyo ni mechi kwa mtazamo wangu na ubashiri wangu ni kwamba itaamuliwa mshindi atapatikana baada ya muda wa ziada, extra time, baada ya extra time.
Naam. Baada ya muda wa ziada. Naam.
Naam.
Hakusita sita yule ng'ombe, aliwekewa ndoo mbili akaenda kwa Ajax. Kwa ubashiri wako kama octopus ama antelope, unaona mechi ikienda ngapi ngapi leo? Na Max yuko hapa, mwelekezi mkuu na mwekezaji mkuu anakutegemea sana.
Okay, singependa sana kuumiza mwekezaji ama kumwambia mambo ambayo hayatawezekana, lakini ni kwamba usiipe timu moja kwa moja full time kupata ushindi.
Naam.
Watafungana ni sawa, patakuwa na over 2.5, watafungana magoli, lakini mshindi atapatikana baada ya extra time na kutafungwa bao la mwisho ambalo Ajax ni imani kwamba watapata ushindi katika mechi.
Watapata ushindi. Na atafunga.
Ajax watafunga yeyote yeyote, bora Ajax watabeba taji.
Dolberg. Yeyote. Na mtazamaji, ni mechi fainali. Kumbuka ni dalili kuwa ligi za Europa zinaingia tamati. Ni fainali ya kwanza barani Ulaya tarehe 24 mwezi Mei mwaka huu, Manchester United dhidi ya Ajax, mechi ambayo itakujia moja kwa moja kuanzia mida ya saa 3.